Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo biidhnillahi taala tumekuja na darasa na somo zuri. Darasa linasema ukiota ndoto hizi 10 ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Rajab, basi tambua na fahamu kwamba faraja kwako wewe imekaribia. Na hususan kama utakuwa unaziota alafu zikawa zenye kujirudia angalau mara mbili au mara tatu, basi tambua naelewa kwamba faraja kwako wewe imekaribia. Kwa ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina imani kubwa kwamba utaondoka hapa na faida nzuri na faida kubwa ambayo kama sio wewe basi jamaa yako unaweza ukamwambia kama atakuwa hizi ameziota na ukamfasiria kwamba faraja kwake inakaribia. Ndugu yangu katika imani, hizi mada za ndoto hizi hawatutoi kichwani shekhe, hatoi kichwani, natoa kwenye vitabu, na mara nyingi kitabu ambacho nachotumia ni Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin, ndio kitabu au ndio marejeo yetu katika tafsiri za ndoto hizi. Kwa hiyo insha Allah kama atakuwa kuna mtu kaziota na alikuwa hafahamu nini maana yake, basi aelewe kama faraja kwake imekaribia. Lakini kuna jambo, kuna angalizo. Inawezekana mtu akaziota kweli kama hizi, lakini ile faraja asije akaiona. Kwa nini? Muda mwingine anaweza mtu kweli akawa ameota, lakini kwa bahati mbaya mtu huyu anakuwa na vizuizi vya kichawi. Na ndio maana ukiota ndoto kama hizi basi ni vizuri ukafanya na dua mbalimbali kwa ajili ya kusogeza ile faraja iwe karibu kwako na kuviondosha kabisa vile vizuizi vya kichawi. Insha Allah twende moja kwa moja tukaanze kuzieleza ndoto hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi taala. Na imani kwa yule ambaye atakayekuwa na mimi, atakayekuwa hadhiri, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata biidhnillahi taala. Tuanze na ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo inasema idha raa almayita yukallimuhu, yoyote yule atakayelala alafu akaota anasemeshwa na maiti, au yukhbiruhu au yukhbiruhu shay'an, au anakupa habari yoyote, basi tambua ndoto hii ni nzuri, ndoto hii ndugu yangu ni sahihi, na yale ambayo yeye amekueleza basi maneno hayo ni kweli. Cha msingi nenda kayafanyie kazi. Kama itakuwa amekupa tahadhari ya jambo, basi jambo hilo jihadhari nalo, na kama atakuwa amekueleza jambo lolote zuri la kheri, basi kheri hiyo ndugu yangu katika imani itakufika. Kwa nini ndoto hiyo ya kweli? Kwa sababu sehemu aliyopo yo maiti ni sehemu ya haki, ni sehemu ya kweli, ni sehemu ambayo haizungumzi uongo. Kwa hiyo ukiota na kusemesha au anakupa habari fulani, basi hiyo habari na maneno hayo ni kweli. Hiyo ni ya kwanza. Insha Allah na imani utakuwa umeielewa na utakuwa umeishika. Ndoto ya pili, man raa mata duna kafinu, yote ambayo atakuwa amelala akaota amekufa, lakini ufaji wake hakuoshwa, hakuzikwa, hakuswaliwa. Kama hizi zinakujia biidhnillahi taala, basi tambua naelewa kwamba ndoto hii ni ya kweli, na ndoto hii inabashiri ama inafasiri kwamba mtu huyo atakuwa na umri mrefu, atakuwa na umri mrefu. Kwa hiyo kama utakuwa unaiota hii biidhnillahi taala, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie husnul khatima, akujalie husnul khatima, kwa sababu ukiwa na umri mrefu ambao hauna faida inakuwa ni hasara. Ni vyema uwe na umri mrefu, umri ambao ndani yake una faida biidhnillahi taala. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya pili katika ndoto ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Hiyo ni ya pili.
Ya tatu, maraa yaakhudhuhu min almayiti shay'in, yoyote mwenye kulala kisha akaota anachukua kitu kutoka kwa maiti, anachukua kitu kutoka kwa maiti, basi tambua kwamba ndoto hii inabashiri faraja, inabashiri kheri ambayo itakuja kumfika huyo muotaji. Kalala kisha ukaota unachukua kitu kutoka kwa maiti, ndoto hii ni nzuri na inabashiri kheri na inabashiri faraja kwako. Hiyo ndugu yangu katika imani ni ya tatu katika zile ndoto 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ndoto ya nne ni yule mtu kalala kisha akaota amekumbatia maiti, amekumbatia maiti. Hii ni ndoto ambayo ndugu yangu katika imani ni nzuri na inabashiri yale yale kwamba mtu huyu umri wake ni mrefu. Kama umri wako ni mrefu, basi insha Allah muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie husnul khatima, akujalie mwisho uliokuwa mzuri, kwa sababu kama utakuwa na umri mrefu ambao hauna faida, vile vile inakuwa hauna maana yoyote. Hiyo ni ya nne katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ndoto nambari 5 inasema man raa annahu hamla almayit biduni janaiza, yoyote ambaye amelala kisha akaota amebeba maiti, amebeba maiti, lakini maiti hiyo ameibeba pasi na jeneza, yani hiyo maiti haikutiwa kwenye jeneza, basi tafsiri ya ndoto hii, mtu huyu atapata mali ya halali, mali ambayo kwamba haina chembechembe za unafiki, haina chembechembe za ghilba. Hii ndo tafsiri yake. Sasa nimeeleza mwanzo, inawezekana mtu kweli akaziota hizi ndoto, lakini ile kheri pengine labda asiione ile kheri. Maana wapo watu ambao wanaota ndoto za kheri kabisa na anafahamishwa kwamba tafsiri yake hii ndoto hii ina kheri, lakini kwa bahati mbaya zile kheri huwa hawazioni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya watu japo wanaziota hizi ndoto, lakini wenyewe wana vizuizi vya kichawi, na ndio maana inapendeza sana kwa mtu ambaye atakayeota ndoto kama hizi na akazidisha na dua vile vile za kuondosha mabalaa, itakuwa ni kheri katika hilo. Na kama itakuwa ndoto loota ni mbaya, basi akafanya dua za daful balaa ili kuondosha yale mabalaa biidhnillahi taala. Hii ndugu yangu ni ndoto ya tano katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Ndoto ya sita, maraa kaannahu abnahu mata, yoyote ambaye amelala kisha akaota mtoto wake wa kiume kafariki. Yani umelala ukaota mtoto wa kiume amefariki. Ndoto hii ni nzuri. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu ataokoka kutokana na adui, ataokoka kutokana na adui, tofauti na mtu ambaye amelala akaota mtoto wake wa kike kafariki. Hiyo tafsiri yake ni nyingine. Lakini ukiota mtoto wa kiume kafariki, tafsiri yake mtu huyu ataokoka na adui. Kwa ni vyema kama utakuwa umeiota hii inshallah, basi ukamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake ukazidisha dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na uadui ambao kwamba ulikuwa unakufuata. Hiyo ndoto ya sita katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Kabla sijaieleza ndoto ya saba, niwakumbushe ndugu zangu katika imani, tulitangaziana katika wiki moja iliyokwisha kwa wale ambao wanasumbuka sana na maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna watu hawana raha na maradhi ya vidonda vya tumbo. Tumeitangaza hii hapa dawa ya vidonda vya tumbo ambayo inatibu kabisa. Dawa hii ambayo ina mchanganyiko wa asali hii dawa, na mtu anatumia kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja jioni mpaka itakapokwisha. Hii ya kwanza. Lakini ya pili tulisema ni hii hapa hii. Hii ya kwanza. Alafu ya pili tulisema ni hii hapa hii ndogo. Hii unachukua maji ndani ya lita 1.5, unaitia yote kwenye lita ile 1.5, alafu unatikisa hivi, utakuwa unakunywa kijiko kikombe glasi moja kila siku, kila siku glasi moja mpaka itakapokwisha. Isipokuwa wakati unakunywa ile glasi moja utakuwa unasikia hali ya kupiga sana mbori. Usishangae wala usistuke, ndio unakwenda kuiondosha ile gesi. Lakini zikifika ndani ya siku 10, basi insha Allah utaruhusiwa kula vyakula vile ambavyo mwanzo ulikuwa umekatazwa usivile, utaanza kutumia na kula vyakula hivyo biidhnillah, wala hakuna shida yoyote. Kwa dawa hii ni mujarab sana na umeshatumia baadhi ya watu kadhaa, wallahi alhamdu, watu hao wamepona kabisa kabisa. Kwa hiyo atakayetaka basi atapiga simu namba hizi ya 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Kwa wale Dar es Salaam basi watapiga simu, watakuja moja kwa moja Chanika mwisho, watapewa dawa hii. Kwa wale ambao wanakaa mikoani basi watasafirishiwa, lakini gharama za kutuma inakuwa ni kwao. Kadhalika na watu ambao wanakaa nje ya nchi, gharama za usafiri inakuwa ni juu yao. Twende katika kumalizia fasiri za ndoto zetu sasa. Tumeishia ndoto ya sita katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ndoto nambari 7, ru'yati ta'amul hulumi fil manam, ni mtu kulala kisha akaota anakula nyama. Anakula nyama, mfano labda wali hivi, lakini ule wali na nyama, anakula labda ugali, lakini anakula kile chakula ambacho ni kizuri. Hii nayo inabashiri kwamba mtu huyo faraja kwake inakaribia. Mara nyingi sana watu wengi wanakuambia ukiota unakula nyama basi unakula nyama za wachawi, sijui umelishwa nini. Hapana, ukiota unakula nyama hauli nyama za wachawi. Ukiota unakula nyama, ndoto hiyo ni nzuri na inabashiri faraja insha Allah. Jitahidi sana kufanya dua mbalimbali za kheri, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri hii iweze kufika, na kama itakuwa ni shari, basi muombe Mwenyezi Mungu dua hususan za daful bala, ili Mwenyezi Mungu aiondoshe shari hiyo kwako. Hii ndugu yangu ni ndoto ya 7 katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Ndoto ya 8 nasema ru'yat tasawq min as-suq almuzdahim. Ndoto ya 8 ni ile ambayo mtu kalala kisha akaota anakwenda sokoni kufanya manunuzi sokoni. Umeingia sokoni, lakini soko ambalo lina kongamano, lina mchanganyiko, lina watu wengi sana. Ukiota hii ndugu yangu katika imani, ni moja ya dalili, ni moja ya alama kwamba mtu huyu faraja kwake inakaribia. Yaani umelala ukaota unaingia sokoni, lakini soko lenyewe lina mchanganyiko, lina mchongamano wa watu wengi sana, basi elewa kwamba faraja kwako inakaribia. Hiyo ni ndoto ya 8 katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Lakini nazidi kurudia tena, inawezekana mtu akawa anaota ndoto ya kheri, lakini ile kheri mbona haipati? Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaota hizi ndoto za kheri, lakini ndani yao wana vifungo vya kichawi. Ndio maana ukiziota hizi na kheri uipati, jitahidi sana kuwaona mashehe, kufanya dua za daful balaa, ili Mwenyezi Mungu akuondoshe na hali hiyo. Mwenyezi Mungu akuondoshe na hali hiyo ambayo ulikuwa nayo. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ndoto nambari 8. Twende katika nambari 9 mpaka nambari 10 tukamalize inshallah. Ndoto nambari 9, ru'yat maraa nafsika fil manami tasaddaq. Yoyote ambaye amelala kisha akaota na anatoa sadaka katika ndoto. Kwa maana umelala ukaota unatoa sadaka, ndoto hii ni ya kheri inshallah. Na kama mtu anayo hii inamjia, basi wallahi ladhimu amshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoto hii inabashiri kheri, inabashiri faraja, inabashiri kufunguliwa, kwa sababu siku zote mtu mwenye kutoa basi Mwenyezi Mungu humzidishia, na mtu mwenye kutoa anapunguza hasira na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kuna mtu kalala akaota ndoto sampuli kama hii, basi afahamu kwamba ni ndoto ambayo inabashiri kheri na inabashiri faraja, kwamba umelala kisha ukaota unatoa sadaka. Na Waislamu, kwa nini tumesema ndoto hii ukiota katika mwezi wa Rajab, katika mwezi huu wa Rajab basi ina bashiri faraja. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao mioyo hii inatakaswa, chuki, bughdha, mitihani mbalimbali inapungua katika mwezi huu wa Rajab. Tutaelezana katika sehemu ya pili kwa urefu sana kwa nini tumezungumzia katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu ni mwezi ndani yake ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambayo kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu ameyakataza kabisa Waislamu kuyafanya katika mwezi huu, mojawapo likiwepo swala la kupigana vita. Ndoto ya mwisho ya 10 kabisa ni ru'yat akl dajaja tu. Ni ndoto ya mtu kuota kisha akaota anakula ndege. Anakula ndege ama anakula kuku, ndio yote hiyo, kwa sababu kuku na ni ndege tu. Ndoto hiyo ukiota inabashiri faraja, inabashiri kheri ambazo mja zitamfikia muda si mrefu. Kwa hiyo inshallah, kama kuna mtu anaziota hizi, basi afahamu kwamba kheri ipo karibu kwake, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyo faraja biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.